Hapa ni kuhusiana na kampuni ambayo tunaanza kufanya nayo kazi. Niwaeleze wazi ndugu waandishi wa habari, siku zote tumekuwa tunahangaika kutafuta namna ya kuweza kupata kampuni ambazo zitasupport vipaji tulivyonazo, vitasupport nguvu tulizonazo, vitasupport hali tulizonazo. Kuna mtoto wa Kigoma sasa hivi anaishi Sweden, anaitwa Cisco, ambaye yeye amefungua kampuni yake inaitwa Dream Cash, au sio bana? Yeah. Inaitwa Dream Cash, ambaye ameangalia katika watu wote akasema, Baba Levo, mimi naamini wewe unaweza kufanya kazi na wewe na tunaweza tukasongesha kampuni. Kwanza ni ya mtoto wa Kigoma, kwa tafsiri yake ni kwamba inaweza kusaidia watu wengi katika mkoa wetu wa Kigoma ambao wasanii wana vipaji wetu wako wengi. Tunaona kuna wasanii hawana vipaji lakini wana promotion kubwa wanaenda. Na iko wazi kabisa. Mimi naamini leo nitawatambulishia msanii mmoja ambaye niko naye hapa, anaitwa Platform. Mimi naamini huyu ni komesha ya Zuchu, ni komesha ya Ibra, kwa sababu uwezo alionao na hao uwezo walionao ni vitu viwili tofauti, lakini wao wako kwenye promotion kubwa, lakini yeye Mwenyezi Mungu this time ndo anamsogeza kwenye Dream Cash kwa lengo la kumpush na yeye aweze kufika katika level ambazo wao wamefika. Also bana, anaitwa Platform, baadaye tutapata nafasi naye ataongea kidogo, lakini naamini ni komesha wa hao wasanii ambao wana promotion kubwa katika nchi yetu. So Cisco alivyoniambia nikaona ni good idea kwa sababu itasaidia mkoa wetu, lakini kwa kuonesha kwamba hatubagui watu wasanii kutoka mikoa mingine. Tumeanza na msanii kutokea Tanga, sawa, ambaye anaitwa Platform. Yeye anatokea Tanga, atapata nafasi ya kuongea hapa. Tayari tumeshamaliza video kutoka kwa katika kampuni ya Adam Juma. Kila kitu kimeisha, na yeye atapata nafasi, lakini pia atakuwa na meneja wake ambaye anamsimamia, ambaye atakuwa na yeye atapata nafasi ya kuweza kuongea kidogo. And then baada ya hapo sasa turudi sasa kwenye mshindagula wa Shishi Trump. Biashara hiyo imekwisha, au sio bana? Also, so all in all, baadaye tutapata nafasi waandishi wa kuuliza maswali, kwa sababu mimi sitaki kuongeaga na mabubu. Mabubu sitaki kuongea nao. Tuulize maswali kwa sababu mna uhakika 100% nina kila jibu la maswali ambayo mko nayo kwenye vichwa vyenu. Au sio bana? So kupitia hili tumalize kabisa hili tukihama tunahama moja kwa moja. Sisi tuanze na wewe au tuanze na Yes.
Okay, tunaanza na Platform hapa. Platform.
Platform unaweza kuongea sasa na watu pia.
Okay. Mambo vipi brothers? Kwa majina naitwa Suleiman.
Ongeza kwa sauti brother yangu, ndugu yangu.
Okay.
Kama unaogopa kamera hapa ina maana utakuja kuniangusha huko mbeleni.
Usijali bro.
Kwa kifupi ni kwamba ukituvuruga tu kidogo, sisi sio watu wa kung'ang'aniana. Ukituvuruga tunachukua, tunaweka kushoto, tunatafuta mwingine, tunakuja tunaweka hapa.
Yeah.
Yes.
Mambo vipi brothers? Kwa majina naitwa Suleiman, kwa jina la sanaa natumia Platform. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha siku kama ya leo tumeweza kukutana. Na pili pia niwashukuru ndugu waandishi kwa kuweza kufika hapa. Pia niweze kushukuru uongozi wangu wa Dream Cash na brother hapa Baba Levo kwa kuweza kuona kipaji changu. Na dhumuni la leo ama lengo ni kuintroduce kazi zangu ambazo zipo mbili. Ndani ya hizo kazi kuna bonus track moja ambayo pia itatoka. Kwa hiyo lengo ama dhumuni ni kuintroduce hizo kazi zangu kwa leo.
Yeah. Kwa kifupi ni kwamba kuna ngoma moja ambayo tumefanyia video, lakini kuna ngoma moja ambayo tumemtafutia collab amefanya na Nigeria. Angalia tuko tunamtafutia collab msanii, mimi mwenyewe sijapiga hata na msanii wa Zambia, lakini all in all ni kufanya vitu kusaidia wadogo zetu na wenyewe wafanye ni wanyanyuke, kwa sababu unaweza kukuta Platform ana kipaji kikubwa kuzidi hata mimi nilicho nacho, au sio bana? So ni kumpa nafasi aweze kufanya mambo makubwa. So video ambayo tutaachia leo ni ngoma Yamenishinda ambayo ndo tutaiachia video leo, lakini pia kuna hiyo bonus track ambayo ni ya wewe Nigeria.
Yamenishinda. Bonus track.
Nadhani wewe una concentrate sana kwenye bonus track. Naomba uachane navyo mambo ya bonus. Sisi tunadili kwenye ngoma ambayo tuko nayo.
Okay, sawa.
Na manager ongea kidogo ili tuendelee, watu waendelee wakaendelea mambo mengine.
Okay. Habari za saizi, mabibi na mabwana, wakaka kwa wadada. Kwa majina mimi naitwa Abubakari, almaarufu watu wengi wanapenda kuniita Manager Doze au watu wengi wananifahamu kwa jina la Manager Doze.
Ongeza sauti nawe.
Lengo la kuwakutanisha hapa nafikiri kama brother hapa Baba Levo alishaliongea, na kijana wangu hapo Platform ameshaliongea. Kikubwa tunahitaji nguvu yenu katika kuhakikisha mnainua Vipaji tunaamini kupitia nyinyi, that's why tumeweza kuwa invite leo na tunashukuru kwa kuweza kupokea maombi yetu, mmekuja kwa wingi, tumefurahi sana. Tunataka tutambulishe leo kazi mpya tunaachia ya kijana Platform, ambayo nyimbo inaitwa Amenishinda, ambayo ni audio na video tayari na ziko katika digital platform zote, ila kuanzia saa 1 usiku tutaziruhusu kuweza kupatikana kwa mtu yote ambaye anaweza akazitafuta akaipata. Na pia tutakuwa tutawatumia pia kwa njia ya email watu wengine wote ambao watakuwa ambao mmekuja hapa mmejaza majina yenu katika daftari letu pale. So kikubwa zaidi tunaomba support yenu kuhakikisha kwamba mnamsupport kijana wetu aweze kufika mbali. Dream Cash ni kampuni mpya ambayo imedhamiria kabisa kuinua vipaji vya wasanii, na hatutaki wasanii ambao tayari wanafahamika, tunahitaji wasanii ambao tunaanza nao kabisa, ambao watu hawafahamu. Nafikiri mara ya kwanza tulianza kuachia kazi zake, lakini sasa hivi sasa tumefanya sasa kuwa official ili kuweza kumtambulisha kwa baadhi ya watu wengine wote ambao walikuwa hawamfahamu waweze kumfahamu leo. Kwa kikubwa tunaomba support yenu, muungane na sisi katika kuhakikisha tunamsupport kijana wetu Platform, na naamini sana kupitia nyinyi, that's why tumeweza kuwa pamoja siku ya leo. Asanteni sana.
Nadhani imeeleweka hiyo. So amesema kwanza saa 1, lakini tunataka baada ya kumaliza mkutano huu wa waandishi wa habari tutaanza kusambaza link kupitia namba za simu pia na details ambazo mmeziandika katika hilo eneo. So kwa upande wa Platform naomba niwaambie tu wazi, au sio bana, ni kwamba ni msanii mpya, lakini na uhakika uwezo wake ni mkubwa, na mimi nikishasema uwezo mkubwa na maana nimeusikia ni uwezo mkubwa, na naamini kwamba nyie pia mtaniamini katika hili baada ya kuona kazi ambazo ameweza kuzifanya. So ni brand new track, ni video, lakini Ijumaa tutaanza kutambulisha katika TV station zote, East Africa, Clouds TV, Wasafi TV, TV zote ambazo zipo ambazo ni TV station tofauti na online TV. Online TV ni wazee wa kudukua, kwa leo leo najua mtapanda nayo viherere. Mambo ni mazito sana. Mambo ni mazito sana. So kwa upande wa hili nadhani na lenyewe tumelimaliza, au sio wazee?
Au kuna mwenye swali?
Sasa tuulizane maswali katika haya ili tukimaliza ile la tatu na lenyewe tuulize swali kama lenyewe peke yake, sababu lenyewe liko tofauti na haya ambayo tumeyazungumzia, siasa na mziki. Kama kuna mtu yeyote ana swali lolote aweze kuuliza.